Wapiga kura wameelezea kwamba zoezi la kupiga kura kwenye maeneo mengi ya Nakuru limeendeshwa kwa njia nzuri. Wengi wanasema hawakutumia muda mrefu sehemu hii kama ilivyokuwa kwenye chaguzi za hapo awali.
Kila kitu limeenda jinsi ambavyo hata mimi mwenyewe sikuwa natarajia. Niliingia hapa karibu masaa moja ambayo yamepita na niliweza kupiga kura bila malalamishi yoyote ama matatanishi yoyote.
Kwa wale ambao leo wamekuwa kazini, waliweza kuziacha shughuli zao kwa muda ili kufika hapa kutekeleza wajibu wao huu muhimu.
Mimi ni fundi na experience ya carpentry, na ikileta shida kidogo nafanya shughuli ya boda. Juu mpangilio yenye IEBC ilieka umetufanya hatujakuwa kwa foleni sana kama hizo siku zingine. Hiyo mpangilio amekuja nayo ya streams, kila mtu unatafuta stream yako unapiga kura, imetufanya tumemaliza vizuri. Streams, kuna vile walikuwa wameandika kwa karatasi, kuna vile walichagua. Kila streams I think ilikuwa inabeba watu 600 600. So hiyo streams imetusaidia sana. Ulikuwa unaingia unauliza stream yako ni stream gani, number 2, number 1, hivyo unaenda kwa stream yako. Then foleni haikukuwa vile vile inakuanga hizo siku nyingine.
Hata hivyo, kumekuwepo na malalamishi ya kukosekana kwa taarifa za baadhi ya wapiga kura kwenye vifaa vya kupigia kura. Wanacholalamikia wengi wa mawakala wa wagombeaji viti vya kisiasa ni kushuhudiwa kwa idadi ndogo ya wapiga kura, hasa kati ya vijana ambao walionekana kushabikia sana mikutano ya kampeni za siasa. Wakala huyu anayemwakilisha gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui, anayekitetea kiti chake kwa tiketi ya Jubilee, anaeleza.
Kulingana na mambo na IEBC, naona hatuna shida yoyote, teams kiti zinafanya tu sawa, although kuna few cases tu, lakini si few numbers. So tunaona hakuna mambo kutoka asubuhi, hakuna mambo yenye imeendelea ikiwa mbaya. Sisi tunatarajia kutakuwa kuzuri, tunatarajia watu bado juu asubuhi hawakuwa wametokea vizuri, lakini tuna hope ikifika masaa nyingine bado wanatokea. Tuko na low turnout kidogo, lakini na pia watu wako tu kazi watakuja jioni.
Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa Maalim Mohamed alitangaza kwamba watahakikisha kuwa kila chumba cha kupiga kura kina maafisa wawili wanaoshika doria.
Hali ya usalama naiona iko sawa, saa hii kumetulia, serikali imejipanga vizuri. Tumeona maaskari wetu wana cooperate na sisi vizuri. Najua itakuwa vema. Okay, hiyo ni dhana ambayo Wakenya tuko nayo ya kwamba kukitangazwa lazima kuna wengine watainua matawi ama wafanye nini, lakini jambo la maana ni kwamba kama viongozi wetu watakubali matokeo, naona hakutakuwa na shida. Wakikubali matokeo, huyu akubali nimeshindwa na huyu akubali yeye nimeshinda, haitakuwa na shida. Lakini mmoja akikataa, hapo ndio inaleta chaos kwa watu wengine.
Tumaini la wengi ni kwa hali kusalia tulivu hata baada ya matokeo ya uchaguzi hasa ya urais kutangazwa.